Bulangwa, kitongoji cha Muungano. Nimezaliwa Bulangwa. Mimi nimezaliwa kwenye mwaka 48. Nimesoma shule ya msingi Ushirombo. Nimemaliza kwenye mwaka 61. Wakati kupata uhuru tulikuwa tunatawaliwa na mkoloni. Utawala wa mkoloni walikuwepo watemi. Mnaalikwa kwenda kwa mtemi kufanya kazi, kumpeleka kwenye vikao, mnambeba begani. Lakini alivyoanzisha Mwalimu Nyerere, vikao vyake vya kutafuta uhuru ilikuwa ni usiku. Kwa Ushirombo yetu hapa ilianza kufahamika mwaka 58. Wazee wetu, baba zetu wakawa wanaitwa usiku kwenda kukaa vikao vya kutafuta uhuru. Baadaye tukawa tunashirikishwa na sisi vijana kwenda kukaa kutafuta uhuru ili msisikike kwa mtemi. Mkisikika kwa mtemi ni kosa. Mpaka mwaka 61 inapanda bendera ya uhuru, tumejitawala. Watemi wakaambiwa wapumzike shughuli za kiserikali, wawe watemi wa jadi. Mimi nikiwa Ushirombo, mtemi wa hapa alikuwa anaitwa Makaka, mpaka amefariki huyo mzee akiwa sio mtemi, akiitwa mtemi wa jadi. Kwa kweli Mwalimu Nyerere amefanya kazi moja ngumu ya kupata uhuru, kututoa kwenye ukoloni. Mpaka sasa huru tunajivunia ni nguvu za Mwalimu Nyerere. Mwinyi ameendeleza endelezo za Mwalimu Nyerere. Mkapa amekuja kuendeleza nyenzo za Mwalimu Nyerere. Kikwete ameendeleza elimu ya Mwalimu Nyerere. John Pombe Magufuli amekuja kuendeleza nyenzo za Mwalimu Nyerere. Mama yetu Mama Samia anaendeleza nyenzo za Mwalimu Nyerere. Kipindi cha nyuma kweli tulikuwa na shida, miundombinu tulikuwa hakuna. Barabara tu kuipata barabara ilikuwa shida, shule kuzipata ilikuwa shida. Mtu kutoka Siramira kuja kusoma Ushirombo hapa, mtu kutoka Liamba Mgongo kuja kusoma Ushirombo hapa au kwenda Bukombe. Lakini miundombinu hiyo yote imeletwa na uhuru. Shughuli zote zinazofanyika ni ajili ya uhuru. Mama Samia anajitahidi kutuletea maendeleo, anashusha fedha kujenga majengo ya shule, zahanati, mabarabara, mitandao ya maji, maana kila kona ukikuta madarasa ni miundombinu mipya, shule za kisasa. Ukienda kwenye maji ni kila sehemu maji ametandaza mama yangu. Ukienda kwenye barabara wanasimamia vizuri, haki zinafanyika. Ndugu zangu, hizo ni nguvu za kuletwa na Mwalimu Nyerere, na Mama Samia anaendelea kumuunga mkono Mwalimu Nyerere.